Hamjambo, asalamu alaikum. Habari za muda huu? Samahani kidogo, naomba mniazime masikio yenu niwahadithie ndoto mbaya niliyoiota.
Ehe.
Walahi hii ni ndoto mbaya kuwahi kuiota. Jamani mwenzenu nimeota hivi, eti rais wa mpira akafukuzwa.
Ehe.
Hii ni ndoto ya kijinga. Hivi nani mwenye jeuri ya kumfukuza mtu mkubwa namna ile, aliyejivika umadaraka na kuongoza mpira kisiasa? Mwenzenu ndoto inanitesa. Nimeota Manara kashinda ile rufaa yake, amekuwa huru na amerudi kuwa msemaji wa Yanga. Hii ndoto ni mbaya sana. Kabla sijashtuka, nikiwa kwenye usingizi mzito, ghafla ananitokea mzee Tenga, kisha ananing'ata sikioni akisema, we binti njoo hapa. Kwanza hongera kwa kazi nzuri unayoifanya. Kwa nini hamtaki kuyasema haya mnayoyaona? Mambo yamebadilika. Kila siku ugomvi kwenye mpira, mara huyu kafungiwa, huyu kaonywa vikali. Mbona malalamiko kila siku? Mbona malalamiko kila siku? Fulani anapendelewa. Namwambia mzee wangu, mimi hilo sifahamu. Ananiambia hivi, yule mtoto wa Sunday Manara alifanya makosa gani? Namwambia mzee wangu, yule jeuri yake imemponza, kataka kushindana na mamlaka. Kisha namwambia mzee wangu, unajua nini? Yule jamaa pale Karume hataki kusemwa, hataki kukosolewa. Oh, ngoja niendelee kuhadithia hii ndoto. Hadi sasa najiuliza, hivi ni mimi wa kuyasema haya kweli ndotoni? Sijui ujasiri nimeutoa wapi. We ndoto, hebu acha kunigombanisha na watu, sitaki matatizo. Jamani, mimi naogopa kuendelea kuyahadithia ninayoyaota. Acha nijikaze, maana ni mazito sana. Nikiwa ndotoni nawaona wana Yanga wamekasirika, wameamua kuandamana, wamegoma kucheza ligi, wanasema wanaonewa. Naota Yanga eti wameenda FIFA kulalamika, eti kuna mambo hayako sawa kule kwenye mpira wetu. Da, uwe ndoto tafadhali, kwa nini unaniogopesha sana? Nikiwa ndotoni namuona waziri wa michezo kaamua kuivalia njuga, anamuuliza yule rais pale Karume, kwa nini anatokea haya? Kwa nini unatumia mabavu? Mbona maneno yako ni magumu kila siku? Halafu namuona anamkumbusha, anamwambia mpira sio uadui, mbona unaunyima furaha mpira wetu? Mara anawapa maagizo, badilikeni na muache haya mambo. Hii ni ndoto jamani mwenzenu, nimeota. Ndoto yangu haikuishia hapo. Namwona Alimayai Tembele amekuwa rais pale Karume, kisha anafuta machozi wana michezo kwa maneno ya busara akiwaambia, ondoeni shaka, sasa mpira wetu umerudi kwa wenye mpira wao. Amini nawaambia, hamtoona namfungia mtu kwa kunikosoa. Mara nami napiga makofi. Namwona anaendelea kusema, nataka kuubadilisha mpira wetu. Hamtoona napendelea upande wowote wa Kariakoo. Wallahi hamtaona kabisa. Nakwenda kutenda haki. Amini nawaambieni. Jamani, hii ni ndoto. Jamani, hii ndoto kwa kweli inanitesa. Timu ya taifa imebadilika, wachezaji wanajituma kufa na kupona, naota tunakwenda kwenye kombe la dunia. Mwenzenu, hii ndoto ilikuwa mbaya sana. Acha niendelee kuwahadithia. Eti nimeona ubingwa wa Afrika umekuja Tanzania, lakini kwa bahati mbaya nimesahau ni timu gani ile iliyochukua.
Wapi wewe?
Nimeota wananchi wamekuwa kwanza kukamilisha mchakato wa mabadiliko, halafu GSM Aliko Dangote na mzungu mmoja wamekuwa wawekezaji. Hii ni ndoto mbaya sana wallahi. Wakati huo huo naota yule tajiri Bwana Mo Dewji amewakacha wana Msimbazi, amechoka kabisa. Kisa ameulizwa zile 20 ziko wapi na mbona hamjakamilisha mchakato wa mabadiliko? Ameamua aendelee na biashara zake. Amekosa uvumilivu kabisa, hataki tena pressure.
Uongo. Hiyo ni uongo. Kuna. Hiyo ni uongo hiyo. Uongo.
Nisameni wana Simba, nimewaotea vibaya mie, nimewashtua mioyo yenu, lakini hii ni ndoto wala sio ukweli. Ndoto yangu haikuishia hapo tu. Mwenzenu nimeota mengi. Nimeota Senzo karudi Tanzania, amekuwa afisa mtendaji wa Azam FC. Hii ni ndoto mbaya jamani. Nikiwa ndotoni mara ghafla namuona Morrison na Mayele wamekuwa raia wa Tanzania, wameitwa kucheza timu ya taifa.
Hehe.
Mbona haya mambo yanasisimua? Najikuta na furahi nikisema hapa sasa timu yetu ya taifa imepata uponyaji. Nimeota tena Manzoki kikasajiliwa Yanga, Injinia Hersi kaenda kuvunja mkataba wake kule China, alafu Kambole kaondoka kwa wananchi. Nimeota John Bocco kawa kocha wa Taifa Stars, ameshastaafu kucheza soka. Nikiwa nataka kushtuka, mara namwona Oscar Oscar kateuliwa kawa msemaji wa TFF. Naota Jemedari Saidi kawa afisa habari wa Yanga, halafu msemaji wake Manara. We ndoto, ebu acha kunitesa, niache nikurupuke niamke. Lakini ndoto yangu haikuishia hapo tu. Nimeota ligi yetu imekuwa kubwa sana duniani. Akina Messi na Ronaldo wanaiangalia. Msuva na Samatta wanataka kurudi Bongo. Wakiulizwa wanasema nyumbani kumenoga. Nikiwa naendelea kuota, mara napewa taarifa kwamba Yanga na Simba wamejenga viwanja vyao. Nimeota ule uwanja wa Dodoma aliouasisi Jemedari hayati Dr. John Pombe Magufuli, nao umekamilika. Nikiwa ndotoni najikuta najawa na furaha. Sasa viwanja vyote vya CCM vimewekwa nyasi bandia, vimekuwa vya kisasa. Sasa hakuna malalamiko ya viwanja vibovu, imebaki historia. Mwenzenu Debora Munisi, hii ndoto imenitesa. Ndipo ghafla nikashtuka, nakutana na simu ya Emmanuel Charles, ananikumbusha niwahi kufika Uhondoni. Mwenzenu, hivyo ndo nimeota. Wallahi, hii ndoto imenitesa.